Mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, nampa baraka mdogo wangu. Unaimba. Yaani wewe nikikutizama mdogo wangu namuona Diamond, namuona Rayvanny, namuona Harmonize wa baadaye. Yaani huyu kuna kitu kimoja kinaitwa combination.
Combination.
Chemistry. Hey, kuna kitu kinaitwa match. Sasa changanya Diamond, mchanganya Rayvanny, mchanganya Harmonize, unapata kitu kimoja kinaitwa Founder TZ. Umesikia mdogo wangu? Hey, bi mkubwa. Mdogo wangu namuona kabisa anaenda kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia. Huyu namuona miaka ijayo very soon.
Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Hebu nizungumze na meneja hapa ambaye ni meneja wa Founder TZ. Na yeye meneja ameungana na Founder TZ kuja hapa kwa Mr. Pimbi ili Founder TZ apate busara za Mr. Pimbi kwa mara ya kwanza kabisa. Bwana meneja, ni aje?
Safi.
Fresh kabisa.
Shwari.
Bwana, kwa mara ya kwanza kabisa umemleta Founder TZ aonane na mzee Fact, mzee busara. Wewe unajisikiaje?
Da, najisikia vizuri sana. Kwanza blaza ndo mara ya kwanza namuonaga kwenye kideo tu, leo nimekutana naye. Najisikia vizuri sana.
Au sio?
Naam.
Unamuonaga tu mtandaoni Mr. Pimbi?
Mtandaoni tu. Leo ndo mara ya kwanza namuona.
Unamuonaga akitema cheche zake zile fact.
Leo ndo nimemuona mara ya kwanza kabisa.
Sawa sawa.
Naam.
Tayari kabisa mzee Fact, mzee busara Mr. Pimbi amempa maneno mazito kweli kweli na ya hekima Founder TZ. Unadhani maneno ya busara ya Mr. Pimbi labda Founder TZ unatamani kuona anayatumia kiasi gani ama anayatumiaje maneno ya Mr. Pimbi?
Huyu blaza huwa ni blaza fulani hivi ambaye kama anavyoongea kwamba ni mzee wa busara, ni mzee wa busara kweli, kwa sababu hakuna kitu ambacho huwa anakiongea alafu ni kitu ambacho labda ni ambacho kipo tofauti na maadili. Ya, huwa yuko vizuri, huwa namkubali sana, na hayo yote ambayo amemwambia Founder TZ nitamwomba Founder TZ ayatekeleze, lakini pia ambao ameshauri management ambao ni sisi hapa nitafanyia kazi. Ndio.
Muda mwingi sana Mr. Pimbi anaongea vitu vilivyonyooka, sio mtu wa kupindisha mambo.
Sio mtu wa kupindisha pindisha, mimi namfuatiliaga sana.
Lakini wapo watu ambao wanamuona Mr. Pimbi kama yani hafanyi tafiti ili azungumze yale maneno ambayo anazungumza.
Mimi kwa upande wangu sijawahi kuona hicho kitu. Ya, huwa namuona ni mtu ambaye yuko hivi.
Kanyoka.
Amenyoka. Yaani akiona kitu akiendi sawa anakinyoosha. Ya.
Lakini pia Mr. Pimbi amezungumza kwamba yeye yuko chini ya Rayvanny pale, maana kwamba Mr. Pimbi boss wake ni Rayvanny, na amezungumza kwamba huenda akafanya mikakati ama mipango thabiti kabisa ili kumfikisha dogo Founder TZ akakutane uso kwa uso na Rayvanny. Labda umeipokeaje hii?
Da, nimelipokea vizuri. Najua hapo alitaja nani playlist ya wasanii wakubwa. Ametaja Harmonize, amemtaja Diamond Platnumz, amemtaja pia Rayvanny. Ila kwa hapo mimi nitamuongeza pia na Alikiba. Ya, kwa sababu mimi kwenye list yangu hao wanne hao ndio wasanii wetu wakubwa ambao wanatuwakilisha hapa.
Kwenye list yako.
Ya, kwenye list yangu mimi. Ila yeye hajamweka yeye. Ya, ila nitamuomba tu kama alivyosema hivyo atusaidie kumpeleka pale. Unajua udogo bado ni mdogo na anahitaji connection na wasanii wenzake. Sawa. Ya, lakini pia na mimi nikifika pale nitakutana pia na mameneja wengine ambao washafanya kazi kubwa zaidi yangu, watanisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Naam.
Sawa. Unadhani labda Rayvanny akikutana uso kwa uso na Founder TZ unatamani kuona labda Rayvanny anafanya jambo gani kubwa kabisa ambalo manager utafly?
Nitatamani kuona collaboration. Wanafanya kitu fulani hivi amazing sana, alafu itakuwa kali sana.
Yaani Chui na Founder TZ kwa mara ya kwanza kabisa kichupa kitoke chap.
Kabisa.
Rayvanny unamuonaje kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania?
Rayvanny yuko vizuri. Kwanza maybe before nilikuwa mwimbaji. Sema nimeamua kuacha tu na kuna cover fulani hivi Kiuno. Yani nilikuwa naimba. Ya, kuna cover fulani hivi Kiuno. Nakumbuka Rayvanny aliniposti Instagram maana nilifanyaga cover nyimbo yake ya.
Ulipenda ngoma ya Rayvanny?
Ya Kiuno.
Sawa. Na sasa hivi Founder TZ ameshapokelewa na uko naye hapa Dar es Salaam. Baada ya kutoka pale sasa Wasafi, na nadhani kabisa mlikaa ndani zaidi ya masaa mawili mle ndani. Vitu gani ambavyo jana mlizungumza kuhusu Founder TZ baada ya kufika Dar es Salaam na kwenda pale Wasafi FM, japo bado hajaonana na Babu Tale, lakini pia bado hajaonana na Diamond Platnumz?
Pale kwanza wamemuuliza Founder TZ ameionaje Dar es Salaam, maana ndo mara ya kwanza. Ndo mara ya kwanza amefika Dar es Salaam. Akajibu kwamba amependa sana. Ila kitu kingine wakamuuliza nataka kuwa kama nani, akawa amejibu kwamba anatamani kuwa kama Mondi, kwa sababu kwenye nyimbo ile ameimba kwamba nataka niwe na brandi Kama Mondi. Ya, kwa wao ni baadhi ya maswali, siwezi nikayadisia yote. Ni baadhi ya maswali ambayo amemuuliza ambayo ni fact zaidi. Naam.
Kwa faida ya watazamaji, Babu Tale ambaye alimuona Founder TZ mtandaoni akiimba nyimbo yake na Babu Tale akapenda sana kitu ambacho Founder TZ anakifanya. Babu Tale imeshaonana naye ama bado mpaka sasa hivi mnamsubiri ili muweze kupata mawasiliano naye ili muonane naye?
Babu Tale bado hatujaonana. Ya, sema yupo ambaye tunawasiliana naye Kwembe. Hata Babu Tale mimi kuwasiliana naye kusikia na sauti hivi bado. Yupo Kwembe tu ambaye tunapata taarifa zote za Babu Tale kupitia kwa Kwembe. Hivyo kwao tunamsubiri, na jana amesema kwamba ndo amepanda ndege kutoka Marekani. Kwa huenda labda kesho au kesho kutwa tukaonana. Naam.
Sawa, Founder TZ ameonekana na Babu Tale mtandaoni na Babu Tale amependa kitu ambacho Dogo anakifanya. Unatamani kumuona Babu Tale anaendeleza pale alipomkuta Dogo ama inakuwaje? Anafanya kikubwa zaidi ili Dogo kipaji chake kisife.
Okay. Unajua Babu Tale ni mtu ambaye industry. Ni mtu ambaye ana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo nitamuomba Babu Tale kama Babu Tale kumsaidia Dogo kumfikisha kama ambavyo alivyofikisha watu wengine. Yeah. Miundombinu.
Kuna wengine wanasema kwamba Babu Tale pengine anataka kumtumia kijana, ameona kijana na kipaji, sasa anataka labda kupata pesa kupitia kipaji cha kijana pale. Wewe kama meneja, nadhani hizi comment unaziona, unajisikiaje unapokuwa unasikia comment kama hizo au unaona comment kama hizo kwamba kijana ameonekana na nyota, sasa watu wanataka watumie nyota yake kuingiza kipato?
Hizo comment naziona, lakini kwangu mimi sijazipokea positive kwa sababu management tupo kwa ajili ya kumsimamia mdogo wetu na kuhakikisha kwamba kile ambacho sio sahihi au ambacho labda kipo kwa ajili ya kumpoteza lazima tukipindishe. Ya, kwa sidhani kama kuna jambo lolote hata kama ni mzee wetu Babu Tale ambacho tunaona kama kabisa hichi hapa ni cha kumpoteza mdogo wetu. Bora tu mute tu tukae yani. Ya.
Kwa hiyo endapo kama mtaona kuna dalili ya mvua hivi.
Kama kuna dalili fulani hivi kama ya kumtumia na nini. Ya, hivyo.
Kwa kumalizia malizia, unaona wapi kipaji cha Dogo mpaka sasa hivi?
Nakiona mbali sana. Alafu hichi kipaji mpaka nimchukue mdogo wangu huyu tuishi wote tuanze kufanya kazi, kwa sababu mimi nilikuwa sio kwamba nina uwezo, sina uwezo. Ya, mara ya kwanza namuona Dogo nikamsogeza karibu yangu, nikajikuta kwamba mimi siwezi, nikamsogeza kwa producer. Producer fulani hivi ambaye amefanya ngoma Speed Beat. Ya, nitatokaje? Baada hapo tukaona tujakizi, nikawa nimemtafuta pia mshikaji wangu kule kule Kigoma ambaye ni Alobo Vibe, ndo mshikaji ambaye amemtambulisha Dogo. Ni media ambayo imemtambulisha Dogo, clip ya kwanza kabisa kurekodiwa ya ilitupwa kule Alobo Vibe na imefanya vizuri mpaka watu wakafika wakamuona kama hivi Dogo amekuwa kidogo mkubwa, hajafika bado, lakini hao ni watu ambao mimi nashirikiana nao. Kuna Speed Beat ndio producer yake ya, alafu kuna media yake ambayo imemtoa mbali sana, Alobo Vibe ya ndio, yani ndio kabisa watu hao watu watatu ndio tuseme kwamba tumeshirikiana kwa ajili ya kumtoa Dogo.
Imeanza nayo. Support Dogo, kipaji kisife.
Yeah.
Bwana meneja, mimi nadhani tumezungumza mambo mengi sana. Nadhani umesikia na pia mwenyewe umezungumza. Mimi nashukuru sana kama PTV Tanzania. Nadhani Dogo kachoka, mmetoka sehemu, mmezunguka sana mpaka hapa mmefika, naonekana mmechoka sana. Lakini mimi nasema asanteni sana. Mimi kama PTV Tanzania nashukuru sana.
Mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, nampa baraka mdogo wangu. Unaimba. Yaani wewe nikikutizama mdogo wangu namuona Diamond, namuona Rayvanny, namuona Harmonize wa baadaye. Yaani huyu kuna kitu kimoja kinaitwa combination.
Combination.
Chemistry. Hey, kuna kitu kinaitwa match. Sasa changanya Diamond, mchanganya Rayvanny, mchanganya Harmonize, unapata kitu kimoja kinaitwa Founder TZ. Umesikia mdogo wangu? Bi mkubwa. Mdogo wangu namuona kabisa anaenda kuperform kwenye mashindano ya kombe la dunia. Huyu namuona miaka ijayo very soon.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.